Natokea Chamazi Bamea.
Ehe.
Jamani, mimi nilikuwa nasumbuliwa na pumu, nilikuwa na bano nani na nini asma na presha ilikuwa inanisumbua sana, lakini mimi nilipokuja madhabahu hii, kwa kweli mimi nikienda hata uwani nilikuwa nasogea na kiti, nikitoka chooni kiti kimenisubiri hapo mpaka niende sebuleni.
Sawa.
Lakini toka nimekuja madhabahu hii sasa hivi nimepona, imekwisha, imekwisha.
Pumu imekwisha, imekwisha. Chapa mikono mikubwa kwa Bwana Yesu, sema amen.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu hapo ninaposali kwa kweli nimeshaanza kupata ufahamu wangu sasa hivi, na Mungu amenibariki, nimepona.
Na uponyaji kwa wingi kabisa.
Nimepona.
Barikiwe sana mama.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Naitwa Blandina Mganga, natokea Tabata Kisulu. Nilikuja na siwezi kutembea, nimeenda hospitali nikaambiwa pingili zangu za mgongo zimehama.
Uliambiwa pingili zako za mgongo zimehama.
Ndio, na nilikuwa natakiwa kufanyiwa operation, lakini nikawa kwenye moyo wangu nasema sipendi operation, nahitaji kufanyiwa operation na Yesu Kristo.
Na ongeza makofi makubwa na vigelegele vingi.
Lakini baada ya kuingia tu madhabahuni nilisema hivi, nikiingia tu kwenye madhabahu ya huyo anayeitwa Kuhani Musa nipate uponyaji. Na kweli ndivyo ilivyotokea hivi unavyoniona.
Unatembea vizuri kabisa.
Tembea vizuri.
Hebu nyosha mikono yako juu, piga makofi mazito.
Na Yesu atukuzwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na kiuno na mgongo pia.
Baada ya kufika hapa nini kimetokea?
Baada ya kufika hapa kuonana na kuhani, kuna maagizo niliambiwa nikawa nifuatilie, nikamshukuru Mungu kwa kweli.
Umepona kabisa.
Nimepona na nimepata ujauzito.
Umepona na ujauzito. Hebu nyosha mikono yako juu. Haya, piga makofi mazito.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Aisha Juma, natokea Kimara.
Ndio.
Nilikuja hapa, mwanangu alikuwa anasumbuliwa na mguu. Mguu nilimpeleka hospitali 5.
Hospitali 5.
Ya mwisho ilikuwa Muhimbili. Baada ya kufika Muhimbili waliniambia mfupa umeoza, anatakiwa kufanyiwa operation atolewe, la sivyo akatwe mguu.
Maanake wakakwambia mfupa umeoza, wamfanyia operation ili kusudi watole mfupa au la sivyo wamkate mguu.
Ndio. Ndio, wakati alikuwa hajafanya chochote kile.
Baada ya kufika hapa sasa Yesu amefanya nini?
Baada ya kufika hapa alikanyaga mafuta, alikula keki, akatumia chumvi, mpaka leo mwanangu anatembea.
Anatembea kabisa, mguu umepona.
Ndio. Ndio.
Hebu nyosha mikono yako juu, piga makofi mazito.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Asante Hasani, natokea Manzese.
Aha.
Niko hapa mbele kumwaibisha shetani na kumtukuza Yesu Kristo.
Sawa.
Na moja.
Siku 11 unaingia kwenye siku zako.
Ndiyo, nimetumia dawa zote za Bukoba za mitishamba, lakini bado
Wale wakina babu wa Bukoba walikwama.
walikuwa
Ulipofika hapa,
mama alikuwa ananiambia na majirani wananiambia wewe ukitaka kupona mpaka ubebe mimba au uzae. Nikamwambia siwezi kwa sababu bado nasoma. Lakini baada ya kukanyaga hapa na sijawahi kubeba mimba, lakini nimepona.
Wakina babu wa Bukoba wamesarenda.
Wamesare.
Chapa mikono mikubwa kwa Bwana, piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu.